Wanakuambia usimchanganye. Sasa hivi jamani. Matunda na malima. Nini wewe?
Emjo.
Aniita. Ah, bwana masala kutakana takana bwana.
Hajatoka Kipara.
Tunatakanaje bwana? Ndio.
Kwa nini umemkataza mke wako asifanye biashara?
Kwa hiyo wewe bwana unachoongea mimi bwana mimi bwana yani wewe mwanamke wewe sijui upoje. Kwa hiyo mke wangu mimi kumkataza kufanya biashara wewe nakuhusu nini?
Hainihusu.
Ila
Ila ni kwa sababu hata mimi nafanya biashara.
sasa sawa ikuhusu, ila kufanya biashara unafanya wewe, sio kufanya mke wangu. Wewe unajua mimi nimemoa kwa hela ngapi yule?
Sijui.
Sasa kama hujui kwa nini unasema sijui oh nani mke wako unamkataza kufanya biashara? Mimi sitaki afanye biashara. Najua biashara ya mama nitilie ifai. Mimi ndo naamua kutoa kufanya mke wangu biashara. We haikuhusu kitu chochote. Au unanitaka?
Atakutaka kipara moto nani?
Sasa kwa nini unakuwa na nani? Eti mke wako hataki kufanya biashara. Wewe unataka nikufanyie biashara au? Wewe bwege nini? Yaani laiti kama ingekuwa nimejua kabisa wewe ndo unaniitia masuala haya. Yaani sijui ingekuwaje. Wewe nakuhusu nini? Mimi sitaki, niache mimi kama nilivyo. Sijui unanielewa? Na ukome na ukomae. Wengine wanasema kama ulivyozaliwa na wewe uzaliwe tena wewe. Wewe kufanya mke wangu biashara wewe. Sasa nasemaje sitaki yani mke wangu mimi hataki kufanya biashara. Wewe unataka kufanya wewe biashara wewe bwege nini?
Angata mjinga kweli.
Mjinga babako mzazi kama yupo. Na una bahati wewe ningekuoa. Changanye matunda na sasa hivi.
Hey, wewe tena kipara.
Mimi huyo. Bwana nimetoka hapo nyumbani bwana na nimekuja hapa gengeni kuja kupata.
Mea.
Kuemea wapi bwana? Nimetoka huko nyumbani huko bwana nimekuja hapa gengeni. Nipate pate vya kupata pata vi.
Unachekesha yani. Yaani kati ya wanaume nikajua basi na ni mwanaume. Yaani wewe mkataza mke wako kuja kufanya kazi, sawa? Alafu wewe unakuja kuemea. Hivi inaingia akilini hiyo kweli?
Ndio maana yule msanii anaimbaga kabisa nachekesha wewe. Sasa wewe mke wangu mimi kutwa kufanya biashara wewe nakuuma nini?
Hivi kuna mwanaume wa design hii kwa mwaka huu?
Wapo.
Basi wewe ni wa kwanza.
Nani? Sio mimi peke yangu, hata katika dini ya Kiislamu, katika Qur'ani wameandika kabisa mwanamke hairuhusiwi kufanya kazi.
Kumbe baba Zuzu.
Zuzu nini? Zuzu babako mzazi, wewe bwege nini? Kwa hiyo usinitusi.
Aya, naomba unipishe usiniharibie siku. Hebu nenda.
Usinipishe. Sasa wewe nisikilize.
Siuzi, nenda, siuzi.
Wewe unauza uzi?
Siuzi.
Kwa nini sasa?
Nenda. Simchie mkosi mimi kwa biashara yangu.
Basi bora ningekukubalia kusema nani mke wangu mwache afanye biashara. Wewe bwege nini?
Toka nitakumwagia maji kipara.
Mwage maji nani? Kuanzia leo siji kununua genge hapa na nitaandika bango. Jamani genge nani genge la dada yule pale nyanya zake za kuoza.
Umechelewa, ungeandika sasa hivi.
Ningechelewa ningeandika sasa hivi. Au unanitaka wewe?
Umesikia kipara wewe?
Nini?
Mimi siwezi kana mwanaume wewe una akili, yaani hujielewi.
He.
Ungekuwa una akili wewe ungemwacha mke wako afanye kazi.
Na mimi sitaki, na mimi nasema hivi sikutaki, sina mwanamke gigimani kama wewe.
Okay, nenda.
Okay, babako mzazi, wewe bwege nini? Niache niende zangu.
Kwenda huko
Unatakaje?
Hebu nenda kwanza.
Niende wapi bwana? Sasa kwa taarifa yako hilo genge mimi nitasema nani hilo?
Nenda, umechelewa.
Ni kwenda wapi? Sikutaki.
Hivi baba kalogo eti?
Nani kaloga? Babako mzazi ndo kaloga.
Nenda huko baba.
Nenda mwenyewe.
Ah, nitilie mkosi mimi
Nani akutilie mkosi? Na ningemjua babako mzazi wewe ningeenda kumteta makofi. Afu mbona ananitia aibu huyu? Wewe kunitia aibu mimi wewe? Why? Good.
Jua labda mmeo atakuwa labda amekuagiza.
Hamna, nilikuwa nimetoka kwa rafiki yangu Julie hapa hajaniagiza hata.
Okay. Nipe habari shemeji yangu.
Hivi Shem, huyu rafiki yako sasa hivi yukoje? Maana kama namuona amebadilika sana.
Yaani unavyosema amebadilika, yani amebadilika badilikaje?
Nataka hata kunisikiliza, ni kila ninachomwambia, hataki hata kunielewa.
Labda shemeji hujakaa naye vizuri, labda kumuelewesha.
Amna, yani kila ninachojaribu kumwambia, yani hataki katu katu. Kama juzi na juzi tulikaa tukaongea kuhusu la mimi hapo kufungua biashara.
Shemeji, kwa nini anakukatalia?
Mimi sielewi kabisa, yani sijui ana maana gani. Anataka tu na mimi tu nikae ndani basi.
Basi nitajitahidi kuongea naye nimueleweshe, labda anaweza kunielewa mimi kwa kuwa mimi rafiki yake, tumetoka mbali, tumefanya mambo mengi. Usijali, mimi nitaongea naye,
Sawa Shem.
hilo jambo litakwisha nadhani.
Sawa basi, ngoja mimi niwahi nyumbani.
Lakini shemeji, nikwambie,
Gani iko tena jamani?
yani shemeji, muda mrefu yani kinanisumbua sana kwenye moyo wangu.
Nini iko tena?
Shemeji, mimi nakupenda.
Kama kweli. Wanipenda mimi?
Mbona unaguna tena?
Kwani hujui mimi ni shemeji yako jamani?
Ah, shemeji, muda mwingi moyo nauma.
Mbona unauma tena?
Leo nimeamua nikuambie vitu live, nikwambie ukweli wangu kutoka moyoni.
You are not serious kweli. Mimi ni shemeji yako.